Wako watu wana pesa lakini hawana furaha na familia zao. Walipoenda mbele za Bwana wakasahau watoto wao. Walipojitolea sadaka hawakuwatolea sadaka watoto wao. Natambua sadaka siku zote ina nguvu. Sadaka inapeleka ukumbusho wako mbele za Mungu. Je, watoto wako watakumbukwaje mbele za Bwana wakati huwaleti kwenye madhabahu? Huwaleti kwenye maombezi? Hakuna siku na wabeba twendeni wanangu kwenye ibada, au twende kwenye ibada ya maombezi, twende mchungaji akaombee. Huwabebi, unawaacha mtaani. Kuna mtaani kuna madhabahu zingine. Kuna mtaani kuna makuhani wa miungu mingine. Watoto wako wanawekewa mikono wakitoka shule na watu sio wajua, wanawagusagusa, wanawashika kichwani, wanashika nywele. Wale hawawashiki hivi, kuna kitu kibaya wanawaachilia. Nakuta mtoto alikuwa na faulu, ghafla anaanza kufeli mtihani. Wewe unajiuliza nini kimetokea? Sio nini kimetokea, ulimwachia Farao ukaenda peke yako. Leo tuwabebe watoto wetu tuende nao Kanaani katika jina la Yesu. Lazima wazazi tuwe wakali, tuwe na msimamo. Usiwe na huruma iliyopitiliza. Huruma iliyopitiliza inakukosesha mbele za Mungu. Angalia kuhani Eli. Kuhani Eli aliwapenda watoto wake hata walipokosea alikuwa anaongea kizembe kizembe. Nyie wanangu, nimesikia habari zenu. Acheni tabia hiyo jamani wanangu, acheni. Mungu anakushangaa mzazi. Unapoongea na mwanao kama unaongea na mfanyakazi mwenzako. Mwanao umepewa wewe mamlaka kumlea. Na kitabu cha Mithali kinasema mtoto mlee katika njia impasayo, na hata mwacha Bwana hata atakapokuwa mzee. Lakini maandiko pia yanasema usimnyime mapigo. Mtoto kumchapa ni haki yako mzazi. Unamlazimisha na ukomandi. Maadamu na miaka 18 kurudi nyuma, yuko chini ya himaya yako. Akiharibika Mungu anakudai wewe. Mwanamume au mwanamke mwenye akili anaijenga nyumba yake. Hebu ijenge kwa kuwapeleka watoto kwa Yesu aliye hai. Watoto usipowalinda, usipowatunza, usipowapeleka kwenye madhabahu, sikiliza, huwezi kuwalinda kwa kuwachunga. Vita vingine sio vita vya kimwili. Unaweza kumfungia geti, lakini huwezi kuzuia mchawi kumfuata mara amelala kwenye chumba chake. Wako watoto wengine wamekuwa wachawi, lakini wazazi wao sio wachawi. Mzazi anaambiwa mwanao mchawi, mzazi anaruka juu. Nani akasema mimi sio mchawi? Kaupata wapi? Sikiliza, kama mtoto hana ulinzi, lakini kwenye familia kuna uchawi, uchawi unaweza kuruka wewe mzazi wakamchagua mtoto wako ambaye kwao ni mjukuu au kitukuu. Unashangaa mtoto ni mchawi, baba na mama na baba unashangaa. Nataka nikwambie kuna umuhimu wa kubeba watoto wetu, kwenda nao watoto wetu wamjue Mungu tunayemwabudu, ili Mungu awatangulie katika maisha yao. Wao ni kizazi kijacho, ili wasimame kwenye nafasi zao kusimama upande wa Bwana. Sema amina.